Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu. Lengo la msingi ni kumjua vizuri Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka darsa letu leo tutakwenda kutazama al-lisan, ulimi. Miongoni mwa neema kubwa sana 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 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, haswa kwa wanadamu, ni pale Mwenyezi Mungu alipokufanyia tazwidul lisan, akakupa ulimi. Ni katika neema kubwa sana sana sana. Allah anasema alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, hatukujalia we mwanadamu macho mawili, na tunasema waliwujudi ainaini ithnataini lilinsani fadlun kabirun ala ru'yati surati mujassama. Siku zote tunasema kule kuwa mwanadamu ana macho mawili ni fadhila kubwa kabisa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu huyo. Kwa nini imekuwa ni fadhila zilizokuwa kubwa? Hizi humfanya mwanadamu kuona vizuri katika vile vitu vyote vilivyotengenezwa kimaumbile katika hali za aina kadha. Sawa sawa. Kwa hiyo twende vizuri hapa. Leo tunakwenda kutazama Allah aliposema walisana wa shafatain, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, hatukumjalia huyu mwanadamu ulimi pamoja na lipsi. Angalia hapo, tulitarajia hivi, hatukumjalia huyu mwanadamu lipsi pamoja na ulimi, lakini Allah ameanza kutaja ulimi alafu akataja lips hizi. Maana yake ulimi ni kitu bora zaidi kuliko lipsi katika hali ya aina kadha. Hapa kuna fadlu taqdimi, yani kuna ubora wa kutangulizwa kilicho bora zaidi na kuna ubora wa kucheleweshwa kinachotakiwa kuchelewa katika hali za aina kadha. Sasa hapa tulipokuwa Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa ajisamuna, miili yetu. Katika sehemu ya somo hili la ajisamuna, tulipofika katika aya hii Allah aliposema walisana wa shafatain, na tukamjalia, hatukumjalia huyu mwanadamu ulimi pamoja na lipsi hizi mbili. Hapa sa kitaalamu tukaenda katika hali ifuatayo katika ajisamuna. Allisan, ulimi ni nini? Na haya ndio maalumati muhimu sana natakiwa tuyasome Yani ukisoma sehemu weka mstari hapo, alafu dadisi katika hali za aina kadha. Sasa lisan, ulimi ni nini? Tunasema yashtamilu lisanu ala 17 adala tuharrikuhu ila kafati littijahat arba'a adalati fi hadha an-nidham tarbutu lisan bihayakili fi rasi waraqbati tamassaka ihda aladalati biqaidati aljumjuma والأخرى تتصل بالعظم الموجود في الحلق، وهناك عضلة تمسك بالفك السفلي والأخرى تلتف حول الحنق، كلهم يحركون اللسان من جانب إلى آخر وعلى السطح صعودا وهبوطا. Tunasema huu ulimi ni nini? Allah anasema hatukumjalia mwanadamu ulimi kuwa ni neema kubwa. Sikiliza, yashtamilu lisan, ulimi umeambatana na vitu vifuatavyo. Twende vizuri hapa, vitu ambavyo yashtamilu lisanu ala 17 adala. Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia ulimi una vitu vinavyoitwa adala. Adalan ni kitu ambacho ukitazama kama nyama kama sio nyama, yani ipo katika hali ya namna hiyo. Maanake ulimi huwezi kuita nyama na wala huwezi kuita sio nyama. Hizi ndio zinaitwa adala au tishu kwa namna nyingine katika hali za namna hiyo. Hizi tishu 17 ambazo zinazopatikana katika ulimi wa mwanadamu, mmoja katika kazi zake za msingi ni nini? Tuharrikuhu ila kafati litijahat, miongoni mwake zipo tishu ambazo kazi yake ni kuutikisa ulimi uende katika pande zote katika mdomo wako. Kwa hiyo ndio maana mwanadamu anaweza kusema, kwa sababu ili aseme ulimi inatakiwa kuna namna zake, kuna kupinda kidogo, kunyooka, kukae kwenda juu au kwenda chini, kwenda upande au kwenda kulia, ndio tunapata maneno na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona neema hii ya Allah, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, na ulimi na tukamjalia shifa mbili. Kwa hiyo kuanzia leo tunafahamu ya kwamba ulimi wa mwanadamu una adala tishu 10 na ngapi, ambazo katika hizo ndizo ambazo zinazoutikisa ulimi kwenda kulia au kushoto, sawa sawa, au katika pande zote. Lakini katika hizo sasa arbau adalat, tishu nne miongoni mwa hizo ambazo 17 fi hadha nidhami zimekaa katika utaratibu ufuatayo. Moja, tarbutu lisana bihayakili ras, ipo tishu ambayo imeufunga ulimi katika sehemu ya hayakili ras. Hayakili ras maana yake tunazungumzia hapa mwanzoni katika kuelekea kichwa cha huyu mwanadamu, ndio ulimi umefungwa hapo. Hii ni tishu ya mwanzo imefunga ulimi katika hayakili ras, yani hapa panapoanzia kichwa ndio ulimi umefungwa hapo. Tunakwenda sawa sawa. Lakini kadhalika waraqaba, katika hii inapoanzia kichwa na shingo ndipo ulipofungwa ulimi. Tishu moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijalia imefunga hapo katika hali ya namna hii. Lakini kadhalika tamassaka ihda aladalati biqaidati aljumjuma, lakini tishu nyingine imekuja kufungana na sehemu ya jumjuma, fuvu la kichwa, ndio imefunga hapo katika hali ya aina kadha. Lakini wal ukhra, na nyingine tattasilu bilazmi almawjudi fi lhalqi, imekuja kuungana na mfupa ambao unapatikana katika koo ya mwanadamu. Kwa ulimi ni mkubwa sana, sio hivi unavyokiona hapa, yani upo huko katika shina lake ndio pakubwa zaidi kuliko hapa unapopaona wewe katika hali za aina kadha. Mwenyezi Mungu amefunga katika hali za namna hiyo. Lakini wahunaka adalatun, lakini kadhalika kuna adala nyingine, kwa maana tishu nyingine, tamassaka bilfaki sufuli, hii sasa imeshikamana na mdomo wa chini, tabaka nyingine imeshikamana na mdomo wa chini, wal ukhra, lakini na tabaka nyingine au tishu ya nne hii Taltafu haula alhanaqi, hii imezunguka pembeni ya hanaq. Hanaqi maana yake ni katika sehemu ya kuja katika koo na kabla hujafika katika sehemu ya kumezea hapa. Tunaelewana vizuri? Hapo ndio nusu nyingine ya tishu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameifunga hapo. Kwa nini zifungwe katika utaratibu huu? Hili ndio swali la msingi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala mpaka aliposema alam naj'al lahu ainain, hivi huyu mwanadamu kwa nini asifanye utafiti? Hatukumjalia ulimi huyu? Kama ulimi unao, maajabu ni nini? Maajabu ni we kuusoma vizuri, kuutafiti vizuri ulimi ili kujua ukubwa wa muumba aliyokupa neema ya ulimi katika hali ya aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi tishu nne kazi yake ni nini? Miongoni mwa kazi zake, yuharikuna lisana min janibin ila akhara suudan wa hubuta. Miongoni mwa kazi zake ni kuutikisa ulimi kwenda kulia au kushoto katika pande zote, suudan wa hubuta, na kwenda juu au kwenda chini katika hali za namna hii. Tishu hizo kazi zake ni hizo, kufanya ulimi uweze kwenda kushoto au kulia, juu au chini, pande zote, iwe inaweza kufanya vitu vya hali ya namna hiyo. Lakini sasa wa ala sathihi yujadu tanawu, lakini kadhauqiu, lakini na katika juu ya ulimi wenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameweka vitu vinavyoitwa tanawuu dhauqi. Tanawuu dhauqi maana yake ni ghudad, maana yake ni sawa na tunaita ghudad hizi, kwa maana kuna khalaya kama chembe chembe hivi ambazo hizo chembe chembe Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndiyo maalumu zinazokutengeneza wewe unachokula usikie ladha. Kikiwa na chumvi usikie chumvi, kikiwa na sukari usikie sukari na mfano wa hayo. Hizi ni tanawuu, yani ni aina ya khalaya, chembe chembe ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika juu ya ile sathi ya ulimi. Kwa ajili gani? Ili unachokula usikie au ujue ladha yake ya kile unachokula. Kuna neema zaidi ya hapo? Yani unakula kitu na unasikia ladha ya unachokila. Neema iliyoje hii! Allah subhanahu wa ta'ala anasema, je, hatukumjalia mwanadamu ulimi? Na je, ukiyasoma haya ukayabaini ya kwamba kumbe napokula chungwa, hii ladha ya chungwa inapatikana kupitia katika khalaya zilizo katika ulimi wangu, unakosa kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka utaujua ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah amejalia kuna sathi ambayo yujadu zinapatikana zile tanau ambayo ni 900. Kwa maana kuna aina ya chembe chembe za aina 900 zinapatikana katika sathi lisan, hapa juu ya ulimi wa huyu mwanadamu. Sasa kazi zake ni nini? Hizi tanau dhauqi kwa ajili ya kutengeneza ladha, limaarifati ta'mi alhuluwi, kwa ajili ya kujua ladha ya utamu. Zipo katika hizo tanau hizo 900, zipo ambazo zinashughulika na kwa ajili ya kujua ladha ya utamu. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika walhamid, na zipo tanau ambazo kazi yake zinakufanya wewe kujua ladha ya ukakasi au uchachu. Kwa mfano umekula ndimu, ile ladha unaisikia, zipo tanau ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika sathi al-lisan, hapa katika ulimi, katika ili kapeti la ulimi la juu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika hali ya namna hiyo. Kwa ukiona unakula ndimu unasikia ile ladha ya ndimu, jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea katika tanau 900, zipo zinazoshughulika na masala ya ladha ya alhamid, ukakasi au ugwadu na mfano wa hayo. Lakini walmurri, lakini kadhalika vile vile katika hizi tanau 900 Allah amejaalia zipo zinashughulika na ladha ya uchungu, kwa maana ukila kitu kichungu kinapelekwa huko, kwa maana katika zile za utamu au za alhamid, kwa maana ukakasi hazishughuliki wakati huo, zinashughulika zile ambazo zinachukua ladha ya uchungu katika hali ya aina kadha. Sawa. Kisha baada ya hapo walmalihi, na kama umekula kitu chenye ladha ya chumvi, inakwambia pia zipo ambazo zinashughulika na kuchukua ladha ya chumvi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hatukumjalia huyu mwanadamu macho mawili Na ulimi nao ambao kwao anapatia neema ya kupata chakula kizuri kitamu chenye ladha, na anapata kubainisha vitu vingi, anasema, wanawasiliana na wenzake kwa neema ya ulimi. Hatukumjalia huyu mwanadamu? Majibu, tumemjalia. Kwa kuwa tumemjalia mwanadamu, atafiti sana haya, ataujua ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa falihsasu bilmurarat yahsulu fi muakharati lisan, basi sehemu maalum yenye tanauizi 900 ambapo inashughulika na masala ya ladha ya uchungu, yahsulu fi muakharati lisan, Allah ameziweka tanau hizi zinapatikana mwishoni kabisa huku mwa ulimi. Yani ili upate ladha ya uchungu inapatikana mwishoni kabisa mwa ulimi, mwisho kabisa kule kwenye ulimi ndio tanau zinazohusika na hisia ya uchungu Mwenyezi Mungu ameziweka huko. Swali ni moja, kama Mwenyezi Mungu angeweka tanau hapa mwanzo inashughulika na masala ya uchungu, subhanallah ingekuwa hatari sana. Lakini angalia Allah anaupangilia kila kitu kinakaa kwa utaratibu wake. Kwa hiyo kule katika aqsa alhalqi hapa katika koo huku mwishoni huku katika ncha ya ulimi ndio unakutana na tanau ambazo zinazochukua hisia ya uchungu katika hali za aina kadha. Kwa nini tusiuone ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hii? Lakini kadhalika wabilhumudati ala janibai, lakini kadhalika na rangi na ile ladha ya uchachu au ukakasi, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka pembeni humu mwa ulimi, upande wa kushoto na upande wa kulia, pembeni pembeni kabisa huko ndio kunachukua ladha ya uchachu. Chukua chungwa, chukua nini limao, hebu jaribu, alafu utaona ile ladha ya uchachu inatokea wapi. Utapata majibu ya haya ninayokuambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ameweka maalum tanau ambazo zinachukua hisia ya uchachu au kakasi, hizo zimekaa katika pembe mbili za pande mbili za ulimi, kulia au kushoto. Hapo ndipo panaleta hisia ya hali ya namna hii. Hauoni ukubwa wa Allah katika utendaji? Bila shaka unauona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji. Lakini wabilmuluha, na ihsasi ambayo inashughulika na masala ya chumvi, ladha ya chumvi, Allah ameiweka ala kamili sathihi. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika ili upana lote la ulimi, ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hapo. Masala ya chumvi yanapatikana katika kapeti nzima ya ulimi wa huyu mwanadamu. Zile tanau ndo zinafanya kazi ya kupatikana hiyo ladha ya chumvi. Lakini kadhalika walhulu, na ladha ya utamu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika tarafi lisan, katika ncha ya ulimi hapa mbele ndio pamewekwa ladha ya utamu katika hali ya aina kadha. Kwa zile tanau zinafanya kazi ya kukujuza kwamba hii ni ladha yenye utamu, ni katika tarafu lisani, katika ncha ya ulimi. Ndio maana msemaji mmoja akasema, akawa anaeleza, anasema kuna baadhi ya watu maneno yao ni hatari sana. Huluu lisani, umeona, anasema ulimi wake mtamu kweli kweli. Huluu lisani, ulimi wake mtamu, kwa maana huyu mtu anajua kama katika ulimi wa mwanadamu kuna tanau zinazoshughulika na masala ya alhulu, kwa maana utamu, ambapo ni katika sehemu ya ncha ya ulimi katika hali za aina kadha. Kwa tunaona ladha tunazokula, ukila chapati unapata ladha. Sasa kuna wakati ladha inakuja sio ya chumvi, sio ya sukari, sio ya kadha. Je, unaipataje? Sasa hapa huwa zinakusanywa zile tanau zote, alafu zinatengeneza mfumo wa ladha ya hicho unachokisikia wewe katika hali za aina kadha. Wallahi, subhanallah, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameumba kila kitu mahala pake na kila kitu kikakaa katika hali ya utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaona Allah anatutajia ulimi, kumbe hapa kuna rumuzul ilmi, alama za ilmu. Leo tumekuwa watu tunasoma tu Qur'an, tunatafsiri Qur'an kwa wepesi tu, na basi tunakuwa sisi ndio wanavyoni wakubwa, tunatukana watu, tunadharau watu, tuna radi sana. Rurudi zenyewe ukizitazama hazina mpango, hazina maana yoyote, yani hazina maarifa, zipo zipo tu.
Leo kweli watu wanakosa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya namna hii. Utakuta mtu anakuambia tauhid, an tuwahida Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Nikuulizeni swali nyinyi, ukisema tauhidi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, nani katika sisi anasema Mwenyezi Mungu ni watatu? Labda Wakristo na wengineo, lakini kwa Waislamu sote tunajua Mwenyezi Mungu ni wahdahu la sharika la. Sasa nini kitachonifanya mimi niamini niwe na imani thabiti katika hilo? Ni lazima nichunguze na kutafiti viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu takiona kimekaa mahala pake. Utaratibu huu wa ulimi sio wa kuzuka. Ungekuwa wa kuzukazuka basi tungeona namna vinavyokwenda vitu ndivyo sivyo, lakini angalia vitu vilivyokaa kiutaratibu, kimpangilio. Bila shaka yupo aliyefanya haya ambaye si mwingine bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuisoma Qur'an, kumsoma Mwenyezi Mungu, kumsoma Bwana Mtume Muhammadin ala dhawin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha. Biidhnillah kheri itapatikana insha Allah. Tukutane tena katika darsa lijalo biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, tumeona kwamba ulimi una tishu 17 na miongoni mwa hizo tishu tumeona tishu 4, tishu ambazo zimefanya kazi kubwa ya kulinda na kuzuia ulimi kufanya shughuli zake katika utaratibu uliokuwa sawa sawa. Sasa na tukaona pia ndani ya hizo tishu tukaona kuna chembechembe hai zisizopungua 900 zinazoweza kupeleka ile ladha kwa kila moja kwa kufanya taratibu zake na kutengeneza kile kilichoingia katika ulimi kutafsiriwa kutokana na ladha yake namna kilivyo. Sasa tuna swali langu ni moja, ni kwamba kuna wakati tunapata wagonjwa. Mgonjwa akiumwa, kitu cha kwanza kabisa ile ladha huwa inapotea moja kwa moja. Lakini kitu cha pili, ule uwezo wa kusema unashuka. Maanake anaweza fika mahala asiweze kabisa kusema. Na ikiwa kwamba hizi tishu 4 kazi yake ni kusaidia ulimi kucheza kulia, kushoto, juu na chini ili mtu atoe maneno. Sasa je, mtu akiwa anaumwa anashindwaje kuzungumza ikiwa zile tishu zinakuwa zipo kwa ajili ya kazi hiyo ya kumsaidia mwanadamu kuzungumza vizuri? Lakini pia wakati huo tunaona kwamba zipo chembechembe hai 900 zinazoweza kutengeneza ladha ya kile ambacho kilichoingia katika kinywa kutafsirika. Je, mtu anashindwaje kupata ladha ikiwa hizo ambazo kilichoingia ni kigeni huwa zinakusanyika zote zikitengeneza ladha ya kile kilichoingia kwenye kinywa ili itafsirike? Je, sasa mtu anakosaje ladha ikiwa tu atakuwa anaumwa na chembe zote hai hizo chembe 900 zipo ndani ya ulimi?
Tayib, naam, swali zuri sana sana sana, na majibu yake yanakuja hivi. Mwanadamu anapopatwa na maradhi, basi maradhi huwa yanashambulia mfumo mzima wa mwanadamu, hasa wa mwili wa huyu mwanadamu. Kama jinsi ambavyo utakavyoona mwanzoni, mtu akiwa mzima ana uwezo wa kusimama na kutembea, lakini akiumwa anaweza kulala kitandani na asiweze kusimama. Wakati miguu inafanya tazwidi ya mashi, ana uwezo, yani kazi yake ni kumfanya yeye atembee, lakini kutokana na maradhi alivyoshambulia mwili yakapelekea akashindwa kutembea. Sasa katika hali ya namna hii ndio hivi hivi namna jinsi ilivyo, wanapoingia bakteria wa maradhi, wanaposhambulia baadhi ya seli, yani wanaposhambulia baadhi ya viungo vya mwanadamu, pia na baadhi ya viungo hupata athari katika mazingira kama haya. Kwa kuwa vinapata athari, basi pia na miongoni mwake na hizi tanau zinazopatikana katika ulimi, tena zenyewe ni nyepesi sana kupoteza ladha. Ndio utaona mtu anaweza hata akanywa maji hasikii ladha, inapotea kabisa ile ladha, kwa sababu ni nyepesi sana kupata madhara. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, katika sehemu ya mdomo wa mwanadamu ndio sehemu ambapo hupita ladha nyingi sana. Kama ni dawa hupita hapo mara nyingi. Sasa inapopita ile dawa, kwa kuwa inakwenda kupambana na baadhi ya bakteria au maradhi yaliyo ndani ya mwili wa huyu mwanadamu, kwanza huwa inaharibu mfumo ule wa mwili wenyewe.
Ukishaharibika ule mfumo wa mwili, basi mwanadamu atapoteza pia hata ladha ya chakula itapotea katika hali ya aina kadha, mpaka atapoanza kurikava na kuanza kurudi, ndio anaanza kupata ladha kidogo kidogo katika mazingira kama haya. Pia maradhi na sauti ni vitu vinakwenda sambamba. Maradhi na sauti ni vitu vinakwenda sambamba. Mwanadamu akiumwa pia na sauti inashuka. Inashuka kwa sababu gani? Ni kwa sababu ile taharukat, ile harakati ya haraka ya kuweza kuongea na kwa sauti katika hali za namna hiyo, ulimi unapoteza mwelekeo. Kwa kuwa unapoteza mwelekeo, sasa utamwona mtu anaongea kwa sauti ya chini kabisa, sijisikii vizuri, sijisikii vizuri, ataongea hivyo. Kwa sababu gani? Tayari mfumo ushaharibika wa mwili, na kwa kuwa mfumo tayari umeharibika wa mwili, tayari sasa sauti inaanza kupotea. Ndio kitu cha mwanzo kabisa kwa mgonjwa huwa kinaanza kupotea. Sauti inapotea na kunapatikana vitu vinavyoitwa al-anin, ile yani anaugulia, inakuwa ndio sauti ambayo inayosikika zaidi kuliko sauti ya aina yoyote katika mazingira kama haya. Kwa hiyo biidhnillah, mtu akipata maradhi mfumo unaharibika. Mtu akipata na kuna msemi mmoja anasema nimeusahau kidogo tu ule msemo. Anasema ni kama vile, Kiswahili chake anasema hivi, ni kama vile mtu ambaye aliye, yani ni kama mtu ambaye anasema kad tunkiru al-ainu dawa shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqamin. Anasema kad tunkiru al-ainu dawa shamsi, na anasema siku zote kuna baadhi ya nyakati jicho huwa linakataa mwangaza wa jua minaramadi, kwa sababu ya ugonjwa. Jicho likiumwa kutazama hivi mwangaza halitaki. Lakini kadhalika wayunkiru lfamu ta'ama almai min saqam, na hata mdomo huwa unakataa ladha ya maji kwa sababu ya ugonjwa. Mtu akinywa kwa maji machungu, lakini kiuhalisia sio machungu, ni kwa sababu tanaui zinavurugana. Sasa cha kwake kinakwenda mahala sipo, kwa hiyo matokeo yake unasikia ladha tofauti na kile ambacho kilicholetwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri. Ulimi ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Naam.
Naam mwalimu, na nadhani umeweza kutuelezea vizuri kabisa kuhusiana na misingi au mihimili yote ambayo inautengeneza ulimi na kuushikilia, na ukatoa mfano wa namna jinsi inaweza kutengeneza maneno. Mimi ni kwenye swali langu ningependa kufahamu hapo sehemu zote ambazo tumezizungumzia ambazo ni muhimili wa ulimi zimekuwa ni kuanzia kwenye shingo kuja juu. Ila tukilileta hilo hilo swali katika upande wa kutengeneza neno, tunaona kwamba kuna energy fulani inatakiwa itoke chini ya ndani ya tumbo kwanza ije juu ili iweze kutengeneza neno katika ulimi. Sasa ningependa kufahamu ni uhusiano gani hapo wa hivyo vihimili vya ulimi vilivyoko hapa juu, sawa na kitu chochote ambacho kiko tumboni kinachoweza kuleta neno hapa juu ya ulimi tukalitamka katika wakati ambao tunatoa hewa ikiwa imejaa tu, sio ikiwa imetoka. Yaani ikiwa imejaa tu hewa tunaweza kulitamka, ila ikiwa imetoka hatuwezi kulitamka. Kuna uhusiano gani hapo?
Naam, hili ni swali zuri sana, swali zuri sana. Jambo la kwanza hapo ndipo tunauona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika dalili za kutaka kumjua yeye, nende hapa katika mahalu shahidi, anasema khalqu samawati wal ard, ni ule uumbwaji wa mbingu na ardhi. Uchunguza namna ulivyoumbwa mbingu na ardhi, utajua ukubwa wa Allah.
Lakini wakhtilafu alsinatikum, na namna ambavyo Allah alivyotofautisha alsina zenu. Hapa imetumika alsina ni jamu ya lisani. Lisan maana yake ni ulimi, alsina ndimi. Na namna Allah alivyotofautisha ndimi zenu. Hapa zimetajwa ndimi kwa maana lugha zenu Allah subhanahu wa ta'ala amezitofautisha, ni katika jambo la kumjua kwamba aliyefanya hivi si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kweli zipo harufi zinatoka kifuani na zipo harufi zinatoka tumboni kabisa. Naam, zile harufi zinakuja. Kwa mfano hata katika hurufu zinazotamkia lugha ya Kiarabu kuna harufi inaitwa he. He. Ukisema he unaisikia kabisa inatoka kifuani. Ha. Inatoka wapi? Kifuani ndio inakuja. Jambo la kwanza, kunakuwa na uhusiano mkubwa sana baina lisani wa ma turidu an tatakallama, na kile ambacho unachotaka kukisema. Uhusiano unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kama tulivyosema ulimi haukuishia hapa tu. Sawa, ulimi ni kitu kikubwa sana kuliko hata jinsi ambavyo tuna, yani hii sehemu tunayoiona sisi ni kadude kadogo kuliko mahala ambapo ulipo huo ulimi wenyewe. Na kuna harufi zinaitwa aqsal halqi zinazotoka katika kina cha koo, mwisho wa koo kabisa huko ndio inapoenda kutokea hiyo harufi, lakini inatamkwa na ulimi. Pamoja inatoka huko, lakini kinachotamka ni ulimi, ndio unatamka hicho kilichotoka katika aqsal halqi. Hii ni sawa hata sauti namna jinsi zilivyo. Kwa mfano ukiwa umeshika maiki, Bismillahir Rahmanir Rahim, unasikia hapo jinsi inavyokuwa, lakini sauti ile maiki ukiipeleka, sauti inasikika kama inatokea mbali, kutokana na nini? Na ile maiki jinsi inavyokwenda mbali. Lakini kinachotamkia ni nini? Ni ile maiki ndio inayotoa ile sauti, ingawa inasikika kama inatoka mbali kutokana na ule umbali wa hali ya aina yake. Na ndivyo ilivyo, kama jinsi ambavyo unavyoona katika nini, katika kifua au tumboni, sauti inatoka mbali inakuja inatamkiwa na ulimi, kwa sababu ndio chombo maalum Mwenyezi Mungu amekiweka kwa ajili ya kutamkia maneno katika hali ya aina kadhaa. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo tutakuja kuviona hapa, kwa sababu hizi tumeona hizi tishu 17 na hapa tumezungumza tishu ngapi? 4. Tutakuja kuziona baadhi yake, utaona namna zilivyokwenda dipu sana katika hali ya aina kadha na mambo jinsi yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri nimejibu inshallah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.